Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuja mbele zako ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa ambaye Mungu anakupenda sana. Na tunapokuwa tukiangalia wapendwa wa Kristo wanavyoabudu na kusifu Mungu, kweli inapendeza sana. Lakini pamoja na hayo, nimeleta ujumbe, somo nzuri linalosema kwamba muda wa ibada ni upi? Muda wa maombi. Niombe Mungu wakati gani? Ni muda gani ambao unanifaa kumwomba Mungu? Haleluya. Ni muda gani ambao unanifaa niombe Mungu? Tunapoangalia kwa mara nyingine, muda wa ibada ni ahadi tuliyokabidhiwa na Mungu. Ni ahadi ambayo Mungu ametupa. Ni agizo ambalo Mungu ametupa tulifanye kila siku. Kwa hiyo ibada la maombi ama kufanya ibada ya maombi ni shughuli ya kila siku ili kujenga ushirika wetu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa kujenga ushirika wetu na Mungu ni vema, ni mzuri sana kuwa na muda wa ibada ya maombi. Pia kuwa na ibada ya maombi inatufanya kuwa wakomavu katika kujenga imani tulio nayo katika Mungu kupitia Yesu Kristo Masia, mwana wake wa pekee. Amen. Kwa hivyo ibada ya kila siku ni kama vile kupalilia shamba lako kila wakati. Shamba linapolimwa na linapoanza kutoa mazao, kusema shamba liwe na afya njema, liwe na afya nzuri, lazima uwe unalipalilia. Kwa hivyo ibada ya maombi ya kila siku ni kama kupalilia shamba lako katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Tusome kitabu kile cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Inasema, "Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu, uisikie sauti ya kilio changu, ee mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia." Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kuomba Mungu kila siku inatufaa tuwe tunafanya maombi ya asubuhi. Daudi anasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia Bwana. Kwa hiyo nataka niseme nini hapa? Mara nyingi wakati mzuri wa kuomba Mungu ni wakati wa asubuhi. Asubuhi, alfajiri, wakati unaamuka tu, haujafanya chochote, mtu wa Mungu, ile wakati tu unaamuka haujafanya chochote, Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwa maombi. Muombe Mungu, zungumza na Mungu, ongea na Mungu, wasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Siku hizi tunazoishi, watu wengi ukimbilia akiamuka tu simu yake, simu yangu, ku Facebook kunasema nini? Nani ametuma picha kwa Facebook? Je, ni ujumbe gani umetumwa kwa Facebook? Watu wengi akiamka tu, cha kwanza naangalia WhatsApp. Nani amenitumia ujumbe kwa WhatsApp? Kwa hivyo tumekumbwa na mambo ya dunia. Mitandao ya kijamii imetuiba dhamu. Kwa hiyo mimi nikushauri unayenisikiliza, muda wowote unapoamka, tafuta kuwasiliana na Mungu kabla haujasema lolote, kabla haujagusa chochote, wasiliana na Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari ule wa 35 inasemaje? Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 anasema hivi: hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni desturi ya Yesu. Yesu alikuwa na desturi ya kuomba kila alfajiri. Marko anatueleza jinsi Yesu alivyofanya. Yesu mwenyewe aliomba kila asubuhi, alfajiri na mapema. Haleluya. Yesu mwenyewe aliomba alfajiri na mapema. Ilikuwa ndiyo kawaida yake kuomba, ilikuwa ndiyo kawaida yake. Na Yesu aliomba pia alfajiri na mapema. Manake ni asubuhi, mtu wa Mungu unalala ile tu unaamka asubuhi na mapema, mwalike Mungu, muombe Mungu, zungumuza na Mungu, wasiliana na Mungu. Usikose kufanya hivyo. Anza siku yako na Mungu. Walio na uwezo wa kusoma, walio na macho mazuri ya kusoma, kwa wale Wakristo ambao mnajua kusoma, unaweza ukaanza siku yako na kusoma Bible na kusoma andiko. Hapo utakutana na ujumbe wako wa siku. Kwa hiyo Mungu anataka tuweke muda wa kuwasiliana na yeye. Pia tunaweza kuwasiliana na Mungu muda wa mchana. Ukiwa na muda wakati wa mchana, unaweza kuwasiliana na Mungu. Ni vema sana kuwasiliana na Mungu wakati wa mchana. Watu wengi wanakwenda makazini mchana, lakini pia ule muda wa mchana tunapewa muda wa kutumia chakula. Kwa lugha ya Kimombo wengi wanasema lunch time. Hiyo lunch time, ukisikia msukumo wa kuomba Mungu, ukisikia msukumo kwamba unahitaji kumwomba Mungu, basi nenda mahali pa utulivu, angalau dakika 5, angalau dakika 4, angalau dakika 2. Zungumza na Baba yako wa mbinguni. Ambia Baba yako neno moja. Ambia Baba yako kwamba asante Mungu, umenilinda katika kazi, umenipa nguvu ya kufanya kazi. Ukifanya hivyo, mtu wa Mungu, unatengeneza njia ya mawasiliano na Mungu wako. Weka ratiba ya kuzungumza na Mungu. Na wengine wanazungumza na Mungu jioni. Sikia vile Zaburi inatuambia ya 36, Zaburi ya 63 mstari wa 6.
Inasema hivi, Zaburi ya 63 mstari wa 6 anasema, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata wakati wa jioni, wakati wa usiku, unaweza pia kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo kuzungumza na Mungu ni wakati wowote unaposikia kwamba ndani mwako mna msukumo, kuna kitu kinakusukuma kwamba uzungumze na Mungu, usikose kuzungumza na Mungu. Mwalike Mungu, zungumza na Yesu muda wowote. Lakini ninakushauri kwamba sana sana kuna mida mitatu, kuna nyakati tatu za kuweza kuzungumza na Mungu. Muda wa alfajiri, asubuhi na mapema, unapoamka haujafanya chochote, wasiliana na Mungu kwanza. Zungumza na patro wako, zungumza na bosi wako, zungumza na baba yako, zungumza na Mungu anayekulinda. Ambia Mungu neno moja la asante, sababu ulilala usiku haukujua nini kiliendelea, lakini Mungu alituma jeshi lake likakulinda. Mtu wa Mungu, asubuhi na mapema usikose kuomba Mungu. Anza siku yako na Mungu. Anza siku yako na Yesu Kristo. Wakati mwingine mzuri sana ni wakati wa mchana. Wakati wa mchana hata mapepo yanatembea kuzuru watu, mapepo yanatembea kufanya maaccidents, mapepo yanatembea kupandikiza magonjwa kwa watu. Wewe ukipata muda, ukisikia msukumo wa kuomba, omba Mungu, mwalike Mungu, ambia Mungu asante, ambia Mungu neno moja juu ya taifa lake takatifu. Maana maandiko yanasema tusikose kuombeana. Muda huu wa mchana, ombea watakatifu wa Mungu mahali walipo, wakumbuke Wakristo duniani mzima walipo, ili Mungu aendelee kuweka ukingo na kuwalinda na jeshi lake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usikose kuwa na wakati na Mungu. Na muda mwingine ni wakati wa jioni. Jioni umemaliza shughuli zako, mshukuru Mungu, muombe Mungu. Usiende kitandani kwako kulala bila kushukuru Mungu, bila kumuomba Mungu, bila kuzungumza na Baba yako wa mbinguni, bila kuongea na Yesu Kristo. Hiyo itakuwa baraka kwako na Mungu akubariki. Amen. Sifa, sifa milele na milele. Haleluya.